Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunamshukuru Mungu kwa wakati huu, kwa muda ambao anatupa kila wakati kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu, tuzidi kusali na kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tutapata somo kutoka Ezekieli sura ni 28, tutasoma 24 hadi 26. Mungu asema, mataifa jirani za Waisraeli ambayo yalikuwa yanawaudhi hayataweza tena kuwaumiza Waisraeli kama vile kwa miiba na michongoma. Ndipo watakapojua ya kuwa mimi ni Bwana Mwenyezi Mungu. Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi: nitawakusanya na kuwaleta Waisraeli kutoka katika mataifa yote ambamo walitawanywa. Hivyo nitawafanya watu wa mataifa waone kuwa mimi ni mtakatifu. Watu wa Israeli wataishi katika nchi yao ambayo mimi nilimpa mtumishi wangu Yakobo. Watakaa humo salama salimini. Watajenga nyumba na kupanda mizabibu. Wataishi bila hofu, maana mataifa jirani zao ambayo yaliwaudhi mimi nitayaadhibu. Hapo watatambua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu, Mungu wao. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Mungu anaenda kutubariki. Mungu anaenda kutubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapitia wakati mgumu, wakati mwingine maisha inakuwa magumu. Tunakutana na changamoto nyingi katika maisha yetu. Wakati mwingine mpaka watu tunakata tamaa. Tunaanza kufikiria kwamba hata Mungu ametusahau. Au tunaanza kumuuliza Mungu maswali. Mbona aliyakubalia haya yafanyike katika maisha yangu? Mbona alikubalia changamoto fulani ikuja katika maisha yangu, katika ndoa yangu, katika mahali pangu pa kazi? Mbona tunajipata na hayo maswali mengi kwenye kinywa chetu? Tunajipata na hayo maswali mengi kwenye vinywa vyetu. Mbona? Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe, sisi wana Padre Pio tu Waisraeli. Waisraeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Waisraeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Na taifa teule lake Mwenyezi Mungu halitupwi. Mungu haezi liacha taifa lake. Mungu haezi liacha taifa lake.
Atasimama nalo, atalitetea na atalipigania kila wakati. Hata ukipitia kwenye wakati mgumu, hata taifa teule likipitia kwenye wakati mgumu, Mungu anakuwa hapo mwenyewe na mwenyewe huwapitisha kwenye huo wakati mgumu. Sasa hautembei peke yako, uko na Mwenyezi Mungu. Wakati magonjwa iko kwa nyumba, wakati ndoa haina amani, wakati kazi yako haiko vizuri, hauko peke yako, uko na Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ni taifa teule. Wewe ni taifa teule. Kwa hivyo taifa teule sio la kuchezewa. Taifa teule Mungu mwenyewe huliongoza, hulilinda na utafuta, Mungu mwenyewe utafuta mbinu, nitafanyaje kuongoza hili taifa langu lisiangamie. Waisraeli hata kama ni taifa teule walipitia changamoto nyingi. Walikuwa utumwani, na tunajua utumwani waliyapitia maisha magumu. Walifanyishwa kazi ngumu, hawakupata mshahara, hawakuwa na haki, mateso, walifanyishwa kazi ya kimateso. Mateso yalikuwa mengi. Mateso yalikuwa mengi. Kikubwa walimtegemea Mwenyezi Mungu. Waliweka imani yao kwake Mwenyezi Mungu na kuendelea kusema, Mungu tunateseka, Mungu tunaumia, Mungu tubariki, Mungu tupiganie, Mungu tutetee. Tujifunze kwa Waisraeli kumtegemea Mungu. Kwa hivyo wana Padre Pio, nasi pia tuendelee kumtegemea Mungu, tuendelee kusali na kuweka imani yetu tu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tumeona au tunajua kwamba Waisraeli walipitia wakati mgumu. Walipitia maisha magumu. Mambo haikuwa rahisi kwao. Mambo haikuwa rahisi kwao.
Lakini hawakukata tamaa. Walijua Mungu atatenda. Wana Padre Pio, unapopitia kwa wakati mgumu usijitoe. Hata kama ni biashara unatengeneza hasara nini na nini, endelea. Usiseme mimi sifungui tena, fungua. Hata kwenye ndoa yako unapopitia wakati mgumu, pengine baba anakusumbua, pengine mama anakusumbua, pengine watoto wanakusumbua, pengine mashemeji wanakusumbua, usijitoe. Uko kwenye wakati wa matengenezo. Uko kwenye wakati wa matengenezo. Uko kwenye wakati wa nini? Wa matengenezo. Kwenye somo letu la leo, Mungu asema hivi: mataifa jirani za Waisraeli ambayo yalikuwa yanawaudhi hayataweza tena kuwaumiza Waisraeli kama vile kwa miiba ya michongoma. Watu waliokuzunguka ambao walikuwa wanakuudhi, wanakukera, wanakufanyia vitu ambavyo sivyo, hawataweza kukuumiza. Hawataweza kufanya nini? Kukuumiza. Tumsifu Yesu Kristo. Hawataweza kukuumiza. Kama watu wako na nia mbaya juu yako, kama watu wako na ratiba mbaya juu yako, hawataweza kukufikia na kukudhuru, kwa sababu Mungu amesimama kukutetea wewe Mwisraeli. Tumezungukwa na watu wengi ambao hawatutakii mema, mahali pa kazi, kwenye familia zetu, majirani zetu wengine wanainuka kutaka kutuangamiza. Wanainuka kutaka kutupiga vita. Wanainuka kutaka kutuumiza, lakini hawataweza. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa usiyeogopa mahali popote kwamba Father, watu ambao wamenizunguka sio wazuri. Mipango yao yote, ratiba zao zote, mbinu zao zote za kutaka kututesa sisi hazitafaulu. Hazitafaulu. Unaposikia wanainuka kama miiba, mnajua kazi ya miiba ni kudunga. Wanakudunga na maneno, Na kudunga na kuwekelewa kesi, wanakufanyia vitu vibaya, wanakuumiza kwenye moyo, unasikia uchungu. Hawatakuweza. Kwamba ratiba zao zote hazitafaulu. Ratiba zao zote hazitafaulu. Wana Padre Pio, tunapata baraka ya protection, ya ulinzi dhidi ya maadui. Mungu anatulinda dhidi ya nini? Ya maadui. Maadui wetu. Maadui wetu hawatapata fursa ya kutuangamiza, ya kututesa au kutufanyia vitu vibaya, kwa sababu tunapata protection yake Mwenyezi Mungu. Mungu akitu protect, akitulinda, akitukinga na majirani kama hawa ambao hawana nia njema kwetu. Huo ni ushindi mkubwa ambao Mungu ametujalia. Hiyo ni baraka kubwa sana ambayo Mungu anatujalia. Neno la Mungu linasema ndipo watakapojua ya kuwa mimi ni Bwana Mwenyezi Mungu. Mbona watajua? Kwa sababu mitego yao yote, miiba yao yote, mbinu zao zote hazitafaulu. Mbinu zao zote hazitafaulu. Jamani, kama Mungu ametuhakikishia hivi kwamba mbinu za majirani ambao hawana nia njema kwetu hazitafaulu, mbona tukasirike? Inafaa tufurahi. Huu ni ulinzi mkubwa ambao Mungu mwenyewe anatuwekea. Mungu mwenyewe anatuwekea. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu mwenyewe anatuwekea huo ulinzi. Kwa hivyo wanaotuzunguka wakikaa chini na kutupangia maangamizi na kutupangia mabaya, wajue kwamba wanapoteza muda wao. Tunalindwa na Mwenyezi Mungu. Baraka ya ulinzi iko juu yetu. Baraka ya ulinzi iko juu yetu. Jamani, wana Padre Pio, kama tunalindwa na Mungu, hakuna cha kututesa, hakuna cha kutusumbua. Tunalindwa na Mungu.
Mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi, nitawakusanya na kuwaleta Waisraeli kutoka katika mataifa yote ambamo walitawanywa. Yaani tulitawanywa na watu. Watu walitutawanya. Walitufanyia vitu ambazo zilifanya tukatawanyika. Kundi ambalo lilikuwa kundi moja lake Mwenyezi Mungu, taifa moja lake Mwenyezi Mungu likatawanywa. Sasa Mungu anasema anaenda kutukusanya. Kule ambako umepotelea, kule ambako mimi nimepotelea, kule ambako yule mwingine amepotelea, tutakusanya. Hapo inamaanisha tutakuwa na identity. Tutakuwa pamoja kama taifa lake Mwenyezi Mungu. Taifa lake Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu ukatukusanye, ukatuweke pamoja kiroho. Tumetapakaa kiroho nini nini, tunaomba Mungu ukaturudishe pamoja. Hata familia zetu ziweke pamoja. Pengine baba ako huko, mama yuko huko, watoto wako huko. Tukusanye Mungu, tuweke pamoja kama familia. Baraka ya kuwekwa pamoja. Migogoro iondoke, ugomvi na vita viondoke, chuki iondoke katika familia zetu. Vita, chuki, masengenyo, mauaji, kutendeana vitu vibaya, hizo vitu zimefanya watu hatuko pamoja. Tunaomba neema ya kuletwa pamoja. Mungu na akatuweke pamoja kama familia. Kama familia wana Padre Pio, pia kama familia yako. Kama taifa la Mungu. Mungu anapotukusanya pamoja, neno la Mungu linasema hivyo nitawafanya watu wa mataifa waone kuwa mimi ni mtakatifu. Watu wa Israeli wataishi katika nchi yao ambayo mimi nilimpa mtumishi wangu Yakobo. Hatutaishi mahali ambapo sio petu. Tutaishi nchi aliyotuahidia Mungu. Mungu atatufikisha hapo. Yale malengo ambayo Mungu alitaka uyapate, zile baraka ambazo Mungu aliweka katika mkononi mwako, lazima utazipata, lazima zitakufikia, kwa sababu ni ahadi ambayo Mungu alitoa kwa babu zetu. Mungu anataka tuwe watu ambao wako huru, kwa sababu tukiendelea kuishi katika nchi ya Misri, nchi ya wenyewe, hatutakuwa na haki, na Mungu anataka tuwe na haki.
Mungu anataka tuwe na nini? Na haki. Tumsifu Yesu Kristo. Na haki. Watakaa humo salama salimini. Hiyo nchi ya ahadi, kama ni kazi, kama ni mahali Mungu amekupangia, utakaa hapo salama. Watajenga nyumba na kupanda mizabibu. Yaani utakuwa na makao. Unaposikia kujenga nyumba ni kwamba utakuwa na nini? Na makao. Na watapanda mizabibu. Maisha itaendelea. Unaposikia mahali penye mtu anapanda chakula ni kwake. Maisha itaendelea, ni kwake. Panda chakula, panda mizabibu, panda mahindi, panda maharagwe, panda migomba, ni kwako. Ni Mungu anatumilikisha hapa mahali. Hiyo ni baraka tunapokea kama wana Padre Pio. Kwa sababu Mungu ndio ametupa hapa mahali, wataishi bila hofu, maana mataifa jirani ya zao ambayo yaliwaudhi mimi nitayaadhibu. Waliotuudhi Mungu mwenyewe atawaadhibu. Hapo watatambua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu, Mungu wao. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kutenda katika maisha yetu yatufanye tutambue Mungu, yatufanye tusonge karibu na Mwenyezi Mungu. Jamani wana Padre Pio, hizi ni baraka, baraka ya ulinzi, baraka ya makao, baraka ya kuzalisha, baraka ya amani, baraka ya kuondolewa katika mikono za majirani ambao wako na nia mbaya kwetu. Tunaoitisha baraka katika maisha yetu. Kwa hivyo tuombe wana Padre Pio, tunapotafakari neno la Mwenyezi Mungu, tunatafakari neno la baraka, jinsi Mungu ameingia katika maisha yetu na kutuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tu Mungu akatubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu na kwa neno la baraka ambalo umetujalia. Naomba ukaachilie baraka kwa watoto wako. Unapoachilia baraka, waekee baraka ya ulinzi. Kama kuna mwana Padre Pio yote ama yote ambaye anasikiliza na amezingirwa na majirani ambao wako na nia mbaya kwake, tunaanza kuharibu nia mbaya za majirani kama hao. Tunaanza kuharibu na kuziharibu kabisa. Mungu, ulituumba na baraka. Tunaomba hizo baraka ambazo ulituumba nazo zionekane katika mikononi mwetu. Tuondoe uhamishoni. Yale yote ambayo ulipanga tuweze kuyatenda, tunaomba tukaitende kweli. Baraka ambazo umetuwekea katika mikono, naomba zikaingie kweli. Damu takatifu Yesu Kristo inaendelea kunena mema. Natamka baraka za kujijenga, baraka za maendeleo, baraka za ulinzi, baraka za kuzalisha, baraka za mtaji, biashara, fedha na baraka nyingi ziweze kuingia katika mikono za kila mwana Padre Pio. Baraka za afya mzuri ya mwili na roho, na achilie ushindi, na pia baraka ya uvumilivu. Wana Padre Pio, Mungu akatujalie sisi wote neema ya uvumilivu. Tunapitia changamoto nyingi, lakini neema ya uvumilivu tunaihitaji katika maisha yetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea ili baraka za Mungu ziingie katika mikononi mwetu. Mama Bikira Maria, endelee tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda.
Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, kweli leo ni siku ya kubarikiwa. Mungu atubariki, abariki kazi ya mikono yetu, atubariki na makao, atubariki na ulinzi. Yaani aina yote ya baraka kutoka kwa mikono za Mungu ziweze kuingia katika mikono zetu. Tumsifu Yesu Kristo.